Kabla ya kuwepo redio, watu walipata shida sana za kupata habari, viburudisho vya muziki mbalimbali. Lakini sasa maendeleo, kadiri maendeleo yalivyozidi kuwa mbele, umuhimu wa redio sasa upo, na especially kwa vijana wa tulio nao wa leo. Elimu sana sana kwa watu imekuwa kipaumbele sana, kwa sababu watu wameelimika, watu wamehabarika, watu wana vitu vizuri tu. Kwa redio za zamani na redio hii ya leo, teknolojia imekuwa iko juu zaidi kuliko hii ya zamani. Maana zile za zamani ilikuwa ni watu walikuwa wanasikiliza kwa masharti, hakukuwepo uhuru. Lakini leo mtu anasikiliza kwa uhuru vizuri redio yake. Tulikuwa na television Dar es Salaam na redio moja tu TBC ambayo ilikuwa Radio Tanzania Dar es Salaam. Lakini kadiri hivyo maendeleo yalivyokuja, tukawa na Mwanza, Arusha, Iringa. Iringa kwa ajili ya kilimo, Mwanza kwa ajili ya elimu kwa watu wazima, Arusha kwa ajili ya Azimio la Arusha. No, radio itakuwepo kwa sababu inazidi kupiga masafa marefu na watu wanazidi kuipenda. Ili mradi ninyi watangazaji muwe nacho cha kuambia wananchi, muwe nacho cha kuambia wasikilizaji wenu. Lakini kikubwa sana mkichukua kihistoriki, kupata huko nyuma kulikuwa na nini, tumefika wapi, tunaenda wapi. Mimi nina uhakika Mungu atazidi kuwaneemesha, Mungu atazidi kuwapa cha kuwapa watu.
Ninaburudika na kufurahia kwa sababu redio kwa ujumla mimi nimeanza kuijua au kuiona kwenye miaka ya 50. Bahati nzuri nyumbani kwetu tulikuwa na redio, ingawaje redio za wakati ule ni redio za zilikuwa ni redio ambayo wanafunga kama sasa hivi unavyoona hizi nini redio call. Kuna waya unafungwa ng'ambo na ng'ambo, unafungwa unaingia ndani, na bado kutoka huko juu kwa juu ukiingia ndani kuna betri kubwa kama betri ya gari. Na siku ya redio duniani ni siku ya kuona umuhimu wa chombo chetu au chombo redio ambacho ni muhimu sana kwa kinawafikia watu kwa urahisi zaidi kuliko njia nyingine yoyote. Ni kweli kwamba sasa hivi kwenye simu, kama tukienda nyumbani unaweza ukaona ukutani TV, lakini pia kama nilivyokueleza ni kwamba kuna hata kwenye simu ukifungua YouTube unaona matukio mbalimbali, unaweza ukaona hata nini sisi watu wa mpira unaweza ukaangalia mpira wakati wanacheza. Lakini nimekuambia redio naweza ukawa una nyumbani mimi nafua, wakati mwingine nafanya kazi zangu za nyumbani, nafanya usafi, lakini redio sasa ukifikiri chombo hiki kisiwepo au usiwe na chombo, kwa sababu redio anakuwa kama ni mwenzako wa karibu ambaye anaweza ukifungulia anakuburudisha au anakufundisha. Ni kwanza kuburudishwa. Burudani. Hii burudani kwa mfano nilikuwa nikieleza kipindi cha Zilipendwa, alafu na nini kipindi cha miziki ya rumba hii.
Alafu unakuta kwamba imenifundisha. Kuna wakati mwingine wanasiasa hawa unajaribu kuwasikiliza na kuona wana comments nini katika mambo yao ya kisiasa, lakini pia katika dini wanafundisha Waislamu, Wakristo, watu wanajaribu, wachungaji hawa na mashehe, watu wenye elimu zao za dini wanajaribu kutuelimisha na kutufunda katika maisha. Kwa hiyo ina maana kwamba vipindi hivyo kwa kweli huwa hatuachani navyo.